Za watu zinakamatwa through thoughts. Yesu akasema ukimtazama mwanamke, na siku hizi ndio wanawake wamebadilisha, wanasema huyu ni crush. Wewe ambaye umewahi ambia mtu huyu ni crush wangu, msha crush na yeye. Ukimtazama mawazo tu. He says destroying every argument. Mtu anakuwazia enda ugongwe na gari, unagongwa na gari. Mwingine alisema nakaanga hivi naangalia watu, nikiona mama mrembo akipita nasema si huyu apatwe na ukimwi, na anajua ameshamrushia. Every thought, usifikirie ati ni kikao itakaliwa, mawazo tu pa ishatumwa, umekamatwa. We use the name of Jesus because our weapons of warfare, we are in a warfare, are not carnal, but have divine power to destroy strongholds. They have divine power. Ziko na nguvu za kiungu. Ephesians 6:12. We do not wrestle against flesh and blood. We have weapons that have divine power. Somebody say power.